Tulipofika hapa tulikuwa tumekuta tukutana na video za Wema Sepetu akiwa hospitali na nini, yani mmechukua hospitali mpaka anafanyiwa surgery au upasuaji kutokana na kupunguza mwili wake. Hii ilikuwaje? Maana watu wengi wanajua labda sio surgery alifanya Wema, kuna vitu vingine vilikuwa vinaendelea. Hebu naomba tuweke wazi hili doctor.
Kwanza kabisa kisayansi hamna tembe wala kinywaji wala aina fulani ya chakula unaweza meza ule ama unywe uzani ama kilo zipotee. Kisayansi hamna ule utafiti uliofanya kwamba tembe hili ama lile laweza kuondoa kilo. Lakini kwa swala hili ambayo umeniuliza, huyu alikuwa mmoja wa wateja wetu kule miaka 2-3 zimepita. Mwezi wa 5 Mei 2018 kaja akafanyiwa zile uchunguzi, akapimwa uzani na vile vitu, akapatikana kwamba anahitimu kwenda kufanyiwa upasuaji za kuweza kumsaidia kupunguza kilo. Sasa basi kuja kwetu tukamfanyia zile vinavyohitajika, akaandaliwa, akaenda kufanyiwa upasuaji India. Ndivyo.
Na sasa kwa nini hiyo kitu labda mlipenda iwe fumbo, asiweze kuiweka hadharani kwamba ni hiyo Viva Serenity imefanya hivyo, au kulikuwa na makubaliano gani?
Swala kama hilo ni ya kibinafsi. Kama kampuni sie hatuna shida, lakini tuwajivunia kwamba alikuwa mteja, kapitia kutoka kwetu na matokeo yanaonekana. Sasa basi hilo la kutaja kwamba ni Viva sio Viva, chaguo lake. Lakini sisi mtu yote hujivunia kile amekitenda. Tumefurahia kwamba alikuja kwetu akapata matokeo na amefurahia.
Na unajua wakati mara na inavyoendelea mpaka sasa hivi, wakati Wema anazidi kuendelea kupungua kupungua, watu wakahisi labda kama ni kitu kimekosewa au ni upasuaji au ni yeye mwenyewe ndo alipenda kwamba aonekane vile ambavyo anaonekana.
Haswa sana kwa ile upasuaji ambayo kama Viva tulimpitishia ni ile upasuaji wa kumsaidia kupunguza kilo. Ile kimombo tunaitwa mini bypass gastrics. Hiyo upasuaji hiyo inapunguza sehemu nini, inapunguza ukubwa wa tumbo. Inapunguza sasa vile kwamba utakula chakula kidogo, unatoshelezwa na chakula kidogo. Basi kupitia namna ile mtu anakula kidogo, basi mwili ile mafuta ambayo imewekwa kwenye mwili yatumika kuongezea ile ambayo ulikuwa unakula awali. Sasa mtu njia hiyo utaweza kupunguza kilo. Nambari ya kwanza, unakula chakula kidogo. Manake kimo ama kiwango cha utumbo kimepunguzwa kupitia ule upasuaji. Cha pili kwamba wakati mwili unagundua kwamba hauli kama hapo awali, chakula kile kiasi cha awali kinaanza kutumia ile mafuta ilikuwa imewekwa ndani ya mwili. Sasa basi mtu baada ya muda unapata unaanza kupunguza uzani, kupunguza kilo, ndio unaona kwa sasa.
Na mimi nilichokiweza kukiamini hapa leo kwenye kitu ambacho mmekifanya hapa Serena ni kwamba kwa sababu Wema mlishamfanyia sawa na matokeo yameonekana, basi leo ndo angekuwa balozi, kwamba leo ndo balozi wenu huyo na mnamtambulisha na nini. Kwa nini hamkufanya hivyo?
Kwa jinsi ambavyo nilisema, ni chaguo la mtu kuweza kujitokeza kusema kwamba watu hawa, lakini hata ukimuuliza naye pia anatambua kwamba kampuni hii hii haswa ndio ilimfanyia. Hata kwenye video ambazo tunazo hizo video na hizo kanda, tuweza patia zile kanda, utamwona akija kwetu madaktari wetu pale wakimfanyia zile vipimo, wakimsaidia masuala ya usafiri. Sasa ni vile vitu ambavyo vimerekodiwa, zimenakiliwa, ni video ambavyo waweza pata ile mipango yote ya kuja pale nini afisini, ile vipimo na hadi usafiri na hadi kurejea kwake.
Na labda nikija kwenye swala lingine, nyinyi ndio mlimfuata na kumwambia kwamba tunataka tu huyo, kwa sababu Wema ni superstar mkubwa Bongo, kwa maana kwamba labda afanye hivyo na angeweza kuwasaidia kwa namna moja kwa ajili ya kitu chenu kijulikane, au alikuja yeye mwenyewe tu kama mteja?
Yeye akaletwa na mteja mwingine ambaye pia tulikuwa naye hapa, Hadija. Hadija alipitia pia mchakato huu wote wa upasuaji wa kupunguza kilo. Baada ya kufanya upasuaji akayaona matokeo. Baada ya kuyaona matokeo basi naye kamuelezea rafikie. Rafikie ndipo akajiunga nasi akapitia pia tena mchakato huo. Ndivyo ilivyokuwa.
Na sasa hivi kwa sasa hivi Wema akitaka labda kupungua, kuna ni kuongezeka tena hata angalau kidogo, inawezekana pia kwenu?
Ile upasuaji ambao tunawapitishia wale wateja wetu ni kitu cha tuseme ni kama kubadili, unazaliwa upya. Kama utumbo wako ulikuwa kiasi hii, itapunguzwa uwe kiasi hii. Lakini kizuri ni kwamba ule utumbo hautupwi nje. Ni kupunguzwa tu unapunguzwa. Ukiamua kurejesha hali ilivyokuwa tena urudi tu upasuaji, itarejeshwa jinsi ambavyo ilikuwa.
Kuna issue tena ya upasuaji tena kama unataka unene.
Kama unataka kunena lazima itabidi upasuaji, utumbo upanuliwe, ukule ule kiasi zaidi ambavyo kwa sasa unakula. Ndiyo.
Mimi daktari, mimi naomba nikushukuru sana.
Shukrani, nashukuru pia kuweza kuwa nami hapa.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, unajua siku zote yaliyomo yamo. Tumeweza kupata vitu vingi, tumeweza kufunguka macho, maana wengine walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana kutokana na kupungua kwa Wema Sepetu, lakini leo tumepata majibu yote, tena tumeongea na daktari, tumeongea na vitu vyote. Kwa hiyo kumbe watu wengi mnaweza mkajinyima chakula, mkajinyima nini, daktari akakataa akasema hakuna dawa ya kupunguza kilo, ni surgery tu. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na kaka yangu Bukos, na kushukuru na naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.